Kwanza kulaani kitendo chenyewe, kitendo ni cha kinyama kwa sababu yoyote ile. Alichofanyiwa ni ukatili mbaya sana, na kwamba tunaitaka serikali iwapate hao watu waliofanya hicho kitendo na kuwachukulia hatua. Na hapa nataka niseme kidogo, kuna watu wanasema oh, kwa nini Lissu, kwa nini hiki? Kila mtu anasema yake, lakini cha msingi mimi nadhani tuseme tu kwamba mheshimiwa mbunge amepigwa risasi mchana kweupe. Hata angekuwa mwananchi mwingine wa kawaida tungezungumza, na tumeshazungumza mara kadhaa. Kwa hiyo hatua zichukuliwe, tusipelekwe pembeni, wala idadi ya risasi sio hoja ya msingi. Ni kwamba mtu amepigwa risasi, hatua au watu waliofanya hicho kitendo watafutwe, wachukuliwe hatua. Na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba apone, apone aendelee na jukumu lake. Tunajua kabisa kwamba Lissu ni mmoja wa watetezi wa wanyonge katika nchi hii, anasemaga yasiyosemwa. Wengine wanaogopa, lakini Lissu amekuwa msemaji wa watu wote.